Akitaka jibini inapatikana Mwanga. Na uzuri Mheshimiwa Mbunge umepambana, tunakwenda kufungua geti letu la kule Mbeya, lakini tunapambana tupate pia custom kama ilivyo Holili na maeneo mengine. Tukiwa na hizo bidhaa, maana yake geti pia itakuwa na maana, watafanya biashara. Kola kwangu kubwa kwenu mkurugenzi pamoja na mwenyekiti wetu wa halmashauri ni kuwatengenezea sasa. Tumetatua changamoto yao moja ya kupata mitaji. Mheshimiwa Rais kawapa mitaji. Leo Mwanga hapa tunakwenda kutoa milioni 375. Ni hela nyingi sana. Hizo hela zinakwenda kulala nyumbani kwenu. Hiyo hela ya serikali ya Mama Samia imeshakufikia wewe huko ulipo. Sasa mkurugenzi pamoja na wataalamu hawa wanapata mitaji, tuwatengenezee platform za masoko, lakini pia tuwatengenezee platform za maeneo ya kufanyia kazi zao. Tujue ukitaka ufinyanzi, je, tutengeneze senta kule Ugweno au tutengeneze senta kule Usangi, ili mtu akija anataka vyungu anajua vinapatikana wapi. Lakini pia Mheshimiwa mbunge na mwenyekiti wa halmashauri, tuje tuandae na sisi wiki ya jasiriamali, tukawakusanya wajasiriamali wote wenye bidhaa zao, tuwatengenezee wiki ya wajasiriamali kama ambavyo wamefanya kule Sudani ya Kusini, maonyesho ya jua kali, ili wajasiriamali wengine kutoka wilaya mbalimbali za kwetu za hapa ndani mkoa wa Kilimanjaro walete bidhaa. Unapoleta bidhaa tunapata muda wa kujifunza kutoka kwenye bidhaa zingine. Kwa hiyo tujiandae mwakani, Mheshimiwa Mkurugenzi pamoja na mwenyekiti wa halmashauri, tuwe na wiki ya wajasiriamali. Anachotaka umepata leo, rudisha ili mwenzako apate. Kwa hiyo niwaombe, na tunapambana Mheshimiwa Mbunge kuanza pamoja na mkurugenzi kuanza kujenga posti za watu wa bodaboda. Tuongea na wadau ili maeneo ya mvua kama haya, ili mkae kwenye maeneo salama. Lakini pia na mkiwa kwenye kazi huko, vaa basi kama uko kazini. Usivae OCD akipita ajue anaenda kuishi jenga wauza mirungi. Mkiwa pale mko kwenye biashara, jifunzie kuwa na lugha nzuri za wateja wenu, ili mteja akija basi, jamani, mimi nataka pikipiki ya fulani. Lakini lingine, Mheshimiwa Mbunge, tumalizie kwamba sasa tunao makundi ya wafugaji. Kule pia kuna vijana na ambao kule wamekuwa mfano, umesikia hapa kutoka kwenye wenzetu wafugaji. Ipo biashara nzuri ya unenepeshaji wa ng'ombe. Mheshimiwa, tukitengeneza makundi kule kwa wafugaji kule, tukawapa mikopo, wakanenepesha ng'ombe wenyewe, badala ya kurudisha mkopo ndani ya miezi mitatu, kwa sababu ng'ombe ananenepeshwa kwa siku 120 tu. Miezi mitatu anakusanya ng'ombe wake, kawanenepesha, ni kwenda mgagao mnadani, anarudisha pesa yetu.
Hapa pamoja na kushuhudia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na kuwaona wale ambao ni wanufaika wa mradi huu ambao tumeupigania kwa muda mrefu, lakini kingine kilichonileta hapa ni kukushukuru wewe na kumshukuru mkurugenzi pamoja na timu yake ya wataalamu kwa kutimiza kazi hii nzuri ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aliagiza ifanyike. Mimi nawapongeza sana viongozi wetu, wametutendea haki. Maagizo huwa yanatoka juu, lakini utekelezaji mzuri na wa haraka unategemeana na umahiri wa watendaji ambao mnao. Sina hakika, mimi huwa ni mchunguliaji wa mitandao, lakini sina hakika kama toka awamu ya pili ya mikopo imefunguliwa kwa hizi halmashauri ambazo tumeruhusiwa kuendelea kidogo na mfumo wa zamani, sina hakika kama nimeshaona wengine. Sisi ni wa kwanza, na kwa sababu hiyo lazima tuwapongeze sana viongozi wetu na tuwashukuru kwa kazi nzuri ambayo wameendelea kufanya. Si jambo rahisi sana. Sasa baada ya kuwashukuru kwa kweli, Mheshimiwa mgeni rasmi, nimeangalia mtawanyiko wa aina ya miradi iliyoombwa ni mzuri sana. Kuna miradi ya aina mbalimbali, sio wasafirishaji peke yao wala sio saluni peke yao, iko miradi mingi. Lakini ningeomba pia kwamba wataalamu wetu sasa watusaidie kuwashauri vikundi pia kufanya aina nyingine ya miradi, hasa inayoelekewa kwenye viwanda vidogo kwa ajili ya shule zetu kutumia. Hamna kitu kizuri kwenye uchumi wa eneo kama mzunguko wa fedha wa kuingia na kutoka. Kwa hiyo niwaombe wataalamu wetu pia waendelee kuwashauri vikundi juu ya aina ya miradi ya kufanya. Lakini kilichonifurahisha ni kwamba nimeangalia aina ya miradi hapa, mtawanyiko ni mzuri sana.
Kwa hiyo niwapongeze, lakini bado tunahitaji juhudi. Na kwa vile basi kuna miradi mingine inaendelea, awamu zingine za mikopo zinaendelea kutolewa. Nimeangalia pia mtawanyiko wa wanufaika hapa kata mbalimbali. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba tutajaribu kuiangalia Mwanga kwa ujumla, ili maeneo mengine nayo ambayo yana vikundi vyenye sifa, kwa sababu hilo lazima tuliangalie, vyenye sifa nao wapate, ili tuweze kutawanya vizuri mikopo katika maeneo yetu kama ambavyo Dr. Samia Suluhu Hassan mwenyewe alivyokusudia kwamba ifanyike. Naamini kabisa kwa sababu mwenyekiti wa halmashauri yuko hapa, ataendelea kuwapa challenge madiwani, washauri vizuri na kuwasaidia vikundi kule kwenye kata kuandika miradi yao vizuri ili waweze kunufaika.
Vikundi vilivyoomba vilikuwa vingi sana, lakini siku ya leo tumeweza kutoa mikopo kwa vikundi 33 vikiwemo vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Mikopo hii kama mnavyofahamu ni mikopo ambayo inategemea makusanyo ya halmashauri. Inatokana na makusanyo pale tunapokusanya kutoka katika shuru mbalimbali zinazotozwa katika halmashauri yetu, tunatenga 10% kwa ajili ya mikopo hiyo. Katika kipindi ambacho mikopo ilikuwa imesitishwa, halmashauri ya Mwanga tuliweza kukusanya shilingi milioni 614, 341 na 976 ambazo zilitengwa kwa ajili ya mikopo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu.
Jina naitwa Sadi Yahaya Ahmedi, ni mnufaika wa mikopo tulizopewa. Kwa nyuma zilisitishwa ndani ya mwaka mmoja, ila sasa hivi zimefunguliwa. Mama ametufungulia mikopo na leo tumezipata. Tunashukuru kama vijana wako ndugu zangu walemavu na kina mama, kwa mikopo hii tunakwenda kuboresha uchumi wetu. Napenda kuwashauri vijana wenzangu, tumepewa mikopo hii tukafanya kazi tuweze kurejesha. Tunapofanya kazi kwa bidii na kurejesha mikopo hii,
Halima Amiri ni diwani wa viti maalum tarafa ya Mwanga. Kwanza kabisa namshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuendelea kutuletea hii mikopo. Mikopo hii ilisitishwa kidogo, lakini tunamshukuru sana mama yetu, ameturejeshea mikopo hii na kwa utaratibu ule ule. Na leo tumetoa mikopo mingi, pikipiki, guta, pesa. Tunaendelea kuwahamasisha wakina mama wale wengine ambao hawajapata mikopo kwamba wachukue mikopo hii, lakini kubwa kabisa wakichukua mikopo warejeshe.
Sani Juma Miraji, nashukuru sana, nimekuja kupokea mkopo wangu wa guta ambao niliomba. Hii ni awamu ya pili. Mkopo tuliomba mara ya kwanza 2026, tumekuja tena ulistop kidogo na dirisha limefunguliwa. Kwa hiyo tumenufaika, tumepata mkopo wa guta, kila mtu amepata mkopo alioandikia. Tulikuwa tunashauri, tunapenda kuwapongeza viongozi wetu, Mama Samia, mkuu wa wilaya, nani mbunge, mheshimiwa mbunge. Na hii mikopo inatusaidia kule vijijini, mitaani, kuimarisha mambo ya usafirishaji na mambo ya uchumi binafsi na uchumi kwa ujumla wa eneo husika tunaopatia mkopo. Napenda kuwapongeza sana viongozi wetu, wanafanya kazi nzuri. Jamani, Mama Samia mitano tena.